Kocha, 2-1, umepokelea vipi matokeo?
Ndugu mtangazaji, unaona kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi vizuri. Unajua ni matokeo ambayo yapo, kila mmoja akipata matokeo mazuri lazima ashangilie. Kwa hiyo tunafurahi tumepata matokeo matatu, tunapanga mengine sasa.
Ulikuwa na uhakika kwamba utaweza kumfunga mtani wako wa jadi bao 2-1 Vital'o?
Kwa kweli unajua kwanza moja, kila mmoja anapofanya maandalizi huwa anatafuta maandalizi, huwa anajiandaa kwa sababu ya kutaka kupata matokeo matatu. Kila siku huwaga ninawaambiaga kwenye mpira kuna matokeo matatu, na haya matokeo ni miongoni mwa yale matokeo ambayo yapo kwenye mpira. Kwa hiyo tumepanda matokeo, tulitoka nyumbani tunakuja kucheza sababu Vital'o ni timu kubwa, Inter timu kubwa na nyinyi mnafahamu. Japokuwa ndio hivyo tu, hamna mashabiki ambao wameamsha. Tunashukuru tumepata matokeo matatu.
Unahisi ni kitu gani ambacho umeweza kuishinda timu ya Vital'o?
Kwa kweli naweza nikasema mpira ulikuwa mimi kama mimi naweza nikasema football ilikuwa 50-50. Umeona 50-50, kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, kipindi cha pili Vital'o unaona sisi tukata upepo au sio? Kwa hiyo naweza nikasema Vital'o ilikuwa ni nzuri, ila naweza nikasema makosa ambayo yalitokea upande wa nyuma ndio tuliyatumia na kupata hizo pointi tatu ya.
Kumwanzisha Hasani nje, kumweka Paplay kwenye pointi, ina maana
No, unajua unapofanyisha mazoezi kwa sababu Hasani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Leo tuliangalia baada ya kufanya mazoezi na kuangalia sababu mechi iliyopita ya Musonga tuliona tuna matatizo katika striker. Kwa hiyo striker tulikuwa ni matatizo, leo ndio maana tukabadilisha tukamweka Paplay, unajua sababu ni mzuri. Kama mnaona amefunga goli ni kwamba sababu ni jambo ambalo tulitoka mazoezini tumelifanyia kazi yani.
Shirikisho la soka nchini Burundi liliweza kukatalia mashabiki waje kwa wingi katika viwanja. Wewe hii hatua umeichukua vipi?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba ni maamuzi ambayo wameamua, umeona, ila naweza nikasema dunia nzima hakuna mpira bila mashabiki. Umeona, hakuna mpira bila mashabiki. Inatakiwa uongozi wa shirika la mpira, kiongozi namba moja ambaye ni Ndikuriyo Reverien, na tunamuomba sisi kama makocha wa mpira, sababu ni starehe ya watu. Kuna watu hawana starehe nyingine duniani zaidi ya mpira. Umeona? Kwa hiyo tunawaomba sana sana kubwa yani. Kati ya debi ya Vital'o na Inter. Angalia watu wanacheza, yani mtu anacheza anajiangalia peke yake. Waandishi wa habari ndio wamekaa kwa sababu wana haki duniani, dunia nzima ni kwamba waandishi wa habari ndio wanaruhusiwa. Kwa kweli tunaomba sisi kama sisi makocha na mafansi tukaomba watizame hili tatizo, turudi washabiki waingie uwanjani.
Japokuwa umefunga, inaonekana kitu cha mashabiki kimekuwa affect.
Unajua nimecheza mpira, naweza unafahamu bado ungaliki mcheza mpira na mimi nilikuwa mcheza mpira. Unajua mshabiki ni mchezaji yani mchezaji wa 12. Ni mchezaji wa 12 sababu ile pressure yake ile uwaga inamsaidia kumpa nguvu mchezaji. Kwa hiyo imetu affect kabisa, nakubaliana hilo, lazima dunia nzima hata Ulaya uwezi ukacheza mpira bila mashabiki. Kwa hiyo tunaomba watizame ile swala, wakae chini, walitatue haraka sana.
Naam, tarehe 7 uko unapokelewa na Musongati Gitega. Umejiandaa vipi mechi hiyo?
Kwa kweli mimi najiandaa kama ninavyojiandaa kila siku. Ni mechi ambayo kwanza mimi naweza nikasema upande wangu ni kwamba nimecheza nyumbani ngoma draw, tumetoka draw bila bila. Mimi nachukua ile matokeo mimi kama mwana michezo nachukua kama matokeo ni mazuri upande wangu. Sababu kidogo pressure kwetu imepungua, nadhani na wenyewe watakuwa na pressure. Ila tuliona mapungufu ambayo yalisababisha tusipate pointi tatu. Kwa hiyo tuko tunayafanyia kazi kutaka tuende tukatafute tukapate pointi tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ina maana pointi tatu utazichukua Gitega.
Na sijasema, nikisema nitazichukua mimi no, yani kwamba nimechukua nafasi ya Mungu. Nikisema nitazichukua, nichukua nafasi ya Mungu. Sababu ya kesho anayajua Mungu. Ila sisi tunajiandaa kwenda kutafuta pointi tatu.
Unawaambia nini mashabiki wa timu ya Interstars ili waweze kujitokeza kwa wingi ili muende kusaidizana kuleta ushindi, kutoa ushindi kule Gitega na kuleta Bujumbura?
Mimi naweza nikasema, naweza nikaomba washabiki wa timu wajitahidi kwa sababu ile ya sababu unapoenda ugenini unajikuta mkicheza unakuta timu ina washabiki peke yake, mnajikutaga ni wageni. Kwa hiyo mkiwa na washabiki ambao ni wa timu yenu wanawasupport timu yenu, mnajisikiaga furaha, mnajisikia kama mna ugeni. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waendelee kusupport timu yao, timu ni ya kwao. Umeona, baba yako hatawe vipi ni baba yako tu. Kwa hiyo nawaomba waendelee kusupport. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Unajua mtoto maskini hadeki kila siku yani.
Asante sana.
Asante nawe pia.